Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukitarajia uzima sema ile amina yenye kufungua mlango kati ya ile 12. Haleluya. Haleluya. Ukitarajia kupata jambo jema kwa Bwana, sema haleluya kubwa kwa ajili ya kufungua mlango wa pili. Haleluya. Haremesheterebekete. Unatarajia kupata jambo gani kutoka kwa Mungu? Fungua mlango wa tatu kwa amina kubwa. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Unatarajia kupokea uzima katika ile milango 12 ya la kabila la Yuda. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Amina kubwa. Haleluya. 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 Bado tuna milango mingine nane haijafunguka bado. Kuna milango nane mingine ya mafanikio, mingine ya uzima, mingine ya kupokelewa, mingine ya kibali, mingine ya kila kitu. Fungua mlango wa tano. Amina kubwa, sema haleluya. Haleluya, haleluya. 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 Prophet amesema neno kubwa ambalo siku zote nilikuwa nawaambia watu kila mahali ninapokwenda. Fanya hivi, jiconnect wewe mwenyewe na mbingu. Wewe ndo unaujua uchungu unaopitia. Wewe ndo unajua shida unayopitia. Wewe ndo unajua maumivu unayopitia. Mchungaji akiomba na kuwakilisha wewe, lakini wewe ndo unaweza kujua uchungu unaopitia, ndio unaweza kulia mbele za Mungu na kulalamika. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Tukiwa tunaimba ndivyo ulivyo, mwambie Mungu ndivyo ulivyo. Ahadi zake hazibadiliki. Akisema kweli, yeye ndiyo kweli na uzima. Haleluya. Hujanielewa bado? Prophet amesema wakati mimi naumwa, habari mbaya, unajua kuna habari mbaya zinatembea. Ule ulimwengu wa giza uliongea. Na niseme kama ulikuwa mmoja wapo uliongea, saa hii hatujaanza kuimba, mwambie Mungu akusamehe. Mwambie Mungu kabisa, Mungu nisamehe, nimekuona kwamba wewe sio mwanadamu, na ukisema unaponya, unaponya kweli. Ukisema unafanya, unafanya kweli. Wewe ni tofauti na watu wengine wanavyodhani. Haleluya. Haleluya. Leo ukiangalia mikono yangu ina alama, lakini kilichosababisha ni long story, ni mambo magumu, ni makubwa. Mimi ni mwanamke ambaye nimepitia mazito, siwezi hata kuyaelezea. Hata nikisema niyaelezee hapa hayatoshi muda, hayatoshi wakati, hayatoshi. Katika miaka 20 ya huduma yangu nimepigana vita isivyokuwa ya kawaida. Ile umeona kwenye mitandao ya kijamii, ile ni ndogo sana kuliko ile niliyokuwa nimebeba na tembea nayo. Lakini kwa ajili ya Kristo nikasema, wewe mwenye kuanzisha kazi ndani yangu utaitimiliza. Wewe mwenye kuanzisha kazi ndani yangu utaimaliza. Haleluya. Haijalishi aliyekuwa amepiga kelele na kunena vibaya, alikuwa msomi, alikuwa hajasoma, alikuwa na akili, alikuwa mpumbavu, lakini kwa kuwa alisema, alisema kutimiza kusudi. Lakini Bwana katika lile akasema, sijawahi kudhihakiwa. Mimi ni Mungu nisiyeshindwa. Mimi ni Mungu nisiyeshindwa. Bwana akafanya. Haleluya. Lakini zaidi sana ni washukuru kwa sababu mimi najua Wakenya, hii nchi ibarikiwe kwa kuwa nililala hapa wakati wa maumivu yangu. Mkaniuguza, mkaniombea, mkalia na kugalagala kwa ajili yangu. Wacha mtu mmoja apokee kwa ile sadaka yenu ya machozi ambayo mlilia mbele za Bwana kwa ajili yangu. Haleluya. Haleluya. Kuna watu waliomba hawakulala, kuna watu waligalagala hawakuweza hata kula ili niwe mzima. Ile sadaka ya machozi ikamponye mmoja mwenye kansa, ikamponye mmoja mwenye vidonda vya tumbo, ikamponye mwingine mwenye malaria. Huyo ndiye Mungu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Nani kwa namna ya kawaida angefikiria ningekuwa mzima leo niko hapa? Naomba unioshe mkono uniambie, kwa namna ile tu ya kibinadamu, nani angeweza kufikiri kwamba ningekuwa mzima? Hakuna. Daktari nilienda hapa hospitali moja, nimesahau ni ya Roman Catholic, kwa mara ya kwanza kabla kuhamishiwa hospitali nyingine, wakasema ana muda wa kuishi siku 7 kutoka hapa. Ile siku ya kwanza nimetoka kwa Pastor Ng'ang'a, Kutoka pale nilikuwa na fursa ya kuishi siku ngapi? 7 tu. Anastasia Mukabo angekuwepo, yule kiatu kivue ndo angekuambia, ndo alikuwa anashughulika na mimi. Siku ngapi? 7. Yule dada aliomba pale kama hajawahi kuomba tena. Akamwambia Mungu, afe nikiona? Hapana. Akakataa. Akalia, akaomboleza. Hospitalini amepiga magoti. Lakini aliamini, akasema, daktari akasema muhamishe hospitali nyingine. Nilipokuwa hospitali nilitokewa na mambo mengi. Huku dunia inapiga kelele, huku nakuwa na maumivu, huku damu zinanimwagika hivi. Wakati damu zikinitoka nyingi puani, nikamwambia Mungu, hizi damu zangu zinazodondoka hapa ziwe ushuhuda na kwamba zifanye jambo, ardhi ikalie kwa ajili ya maisha yangu. Nikamwambia Mungu, haleluya. Sikia nikwambie, anaposema mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho, Mungu anajua alikuumba. Kabla sijakuumba nalikujua. Na wakati unapitia mambo magumu, si kwamba Mungu hayupo, Mungu yuko hapa. Mungu anataka ukiri, uamini. Baada ya kuamini atende ili uwe ushuhuda. Haupitii kwenye magumu kwa sababu umeachwa na Mungu. No, ni kwa sababu katika shida yako Mungu anataka kujitukuza. Na kama unaamini, amini leo ili katika shida yako Mungu ajitukuze. Haleluya. Wakati nalia, mwili huu ni mwili tu wa nyama, nikaugua, lakini nikasema Mungu, si unichukue, nimechoka. Yani hata nikueleza nilikuwa naumwa nini, vitu havielezeki. Leo unaumwa hiki, kesho unasikia moyo kama unachomwa na kisu. Ule moyo ukichomwa na kisu, damu zinanitoka mdomoni na puani. Nani alikuwa ananipiga kisu huko ndani kisha damu zinanitoka? Nani? Hayuko. Lakini nikasema Mungu, nimechoka, nataka kukaa. Mungu nichukue. Bwana Yesu, nimekutumikia inatosha, nichukue. Wakati nikisema, nasikia sauti inaniambia wodini, katika mambo haya yote Ayubu hakutenda dhambi wala hakumwazia Mungu upumbavu. Yale maumivu na kunungunika, Mungu akanambia ni upumbavu. Niite nami nitakuitikia. Niite nami nitakuitikia. Hiyo ndio ilisimama kwangu. Nikasoma Ayubu, nikasema kwa nini alipitia magumu. Wakati nilipopitia nikasoma neno la Mungu linasema hata shetani, Mungu akamuuliza shetani, unatoka wapi wewe? Akasema natoka kuzunguka huku na huku humo. Yaani duniani kokote alizunguka. Atakaye mkuta amekaa vibaya saizi yake. Akasema je, umemwangalia mtumishi wangu Ayubu? Kwa hiyo Mungu anaporuhusu jaribu, wakati mwingine si kwamba linakupata kwa ubaya, ni kwamba Mungu amejivunia wewe, amekuamini, akiliachilia kupitia wewe atatukuzwa. Nikasimama nikasema najua umeniamini. Tuna waimbaji mamilioni ya waimbaji duniani, tuna waimbaji mamilioni ya waimbaji Afrika, East Africa na Central Africa na kadhalika, lakini kwa nini mimi nipite katika hili? Dunia ilikuwa haijui ninachopitia, lakini mimi Mungu aliniambia nimekuamini. Na neno aliniambia moja ambalo mpaka leo natembea nalo, akasema furahi ewe simba wa kike mawindoni. Mungu hakuniona kama dhaifu wakati mimi nilichoka, aliniona ni kama simba mwanamke. Kwa hiyo unapopitia kwenye shida hii, acha kusikiliza uchungu, sikiliza Mungu anazungumza nini kupitia hili jaribu lilonalo, ili yeye katika kuamini kwako akakuponya atokeze ng'ambo ya pili. Haleluya. Wacha kusikilizia maumivu, sikiliza Mungu anasema nini kwako, anakuita nani? Wakati unapita kwenye jaribu, Mungu anakuona we ni nani, anakuita jina gani? Mungu kuna kitu anasemaga wakati unapita kwenye jaribu, ila hausikii kwa sababu unasikiliza maumivu. Haleluya. Ukiumwa kansa unasikiliza kule kuchomwa, kuumia na matangazo kwamba kansa haiponaki. Ndiyo, hata mimi daktari aliniambia nitakuwa hai muda wa siku ngapi? 7 tu. Iliisha. Ngapi? 7. Baada ya siku 7 hatutakuwa naye. Tufanye nini? Yule dada alimsihi Mungu, Mungu kweli huyu amenisaidia hapa, amefanya hiki, amefanya hiki, amefanya kile, nikumbuke mimi kwa ajili ya Rose.
Haleluya. Na mkumbuke Rose kwamba nisingekuwa hivi, huyu mtu alisimama na mimi. Umefanya nini kwa Mungu ili wakati wa tatizo lako anzie hapo? Haleluya. Haleluya. Nikisema nikimwambia Mungu ndivyo ulivyo, siimbi ndivyo ulivyo kwa sababu ati sisi tunajua kutunga message tukaimba. No, namjua ninayemwambia kwamba wewe Mungu ndivyo ulivyo. Ndivyo alivyo. Amini. Mimi nilikuwa Muislamu kabisa. Babangu alikuwa shehe kabisa. Nimetoka dini ya upande wa pili. Mimi ni Misri kabisa. Haleluya. Mimi ni mzao wa Hajiri kabisa. Ningekuwa duniani ningesema sijazaliwa na Sara. Mimi ni kati ya wale watu fukuza mjakazi na mwanawe. Lakini kwa ajili ya neema nikapokea neema kama Rahabu, nikamjua Yesu kama Rahabu. Haleluya. Maana tukikaa kwenye nyumba au anasema Allahu akibalu, mimi nasema Bwana asifiwe, na tuko familia moja. Nyumba ikaliki. Mwenye nguvu, mwenye kisu kikali atakula nyama. Lakini kwa kuwa nilikuwa namjua aliyenifanya kuwa hivi nilivyo, nilisema mimi ni mshindi na nimekuwa mshindi kwenye familia yangu kuliko mtu yoyote. Haleluya. Kwa hiyo unaumwa, una matatizo, umefukuzwa kazi, mbele yako kumeandikwa siku 7 za kuishi, siku 7 kazini, siku 7 kwenye ndoa yako, siku 7. Baada ya siku 7 pale kwenye kitu umekalia uondolewe. Baada ya siku 7 hakuna tumaini tena. Lakini Biblia inasema furahi ewe simba wa kike mawindoni. Haleluya. Haleluya. Naomba inua moyo wako kwamba hawatakuondoa mahali Bwana amekuweka. Hawatakutoa. Watu wakasema esi anajifanya amepona, tuone kama ataimba. Nilipita siku moja kwetu, wakashika kiuno, tuone. Mimi ni Mswahili, najua Waswahili, tuone. Nikasema mnasema muone, mtaona. Wakadhani mimi nategemea kutoka kwa mkuu mmoja wa serikali ndo niwe salama, ndo niimbe. Nikasema yeye alianzisha kazi ndani yangu atakwenda kuitimiliza. Niliposikia nikamwambia Mungu, dunia imesema hivi, wewe Mungu unasemaje? Haya, dunia imeshasema, wewe Mungu unasemaje? Nilimuuliza Mungu, daktari amekwambia mwisho wako kuishi ni wiki ijayo. Daktari amekwambia kansa huwa iponi. Lakini umeenda mbele za Mungu kumuuliza wewe unasemaje? Mwambie Mungu, huyu ni daktari amesema. Wewe Mungu unasemaje? Wewe ambaye umesema kwa kupigwa kwako mimi nimepona, unasemaje? Ukija hapa mbele na magonjwa yako na shida zako na tabu zako, muulize Mungu, wewe unasemaje? Nimeingia hapa madhabahuni, wewe Mungu unasemaje? Ni kweli ni mwenye dhambi ndio, lakini wewe unasemaje? Haleluya. Anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Akanyosha mikono yake na njoni. Ni wakati wa kujua tu saini imekuja. Usitoke nyumbani kwa hasara, ukaingia madhabahuni kwa hasara, ukatoka kwa hasara. Nimejifunza kuinua imani yangu. Kuinua nini? Imani. Lile neno nasema, nijapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti, sitayaogopa mabaya, maana Bwana yu pamoja nami. Huku damu zinanivuja, nasema nijapopita kwenye bonde la uvuli. Ukisisikia bonde la uvuli wa mauti, nikuulize, ukitangaziwa kansa kwamba najua haiponi, una matumaini ya kusema utapona? Unasema lakini nijapopita kwenye bonde uvuli wa bonde la mauti, Bwana yu pamoja nami, sitayaogopa mabaya, sitaogopa taarifa mbaya za daktari, sitaogopa taarifa mbaya, maana Bwana kwenye hii madhabahu yuko pamoja na mimi. Haleluya. Jifunze kuinua imani yako ili upokee kilicho chako. Jifunze kukuza imani yako ili upokee kilicho chako. Nilipopona Bwana akaniongezea maradufu. Nirudi nyumbani kwangu na shilingi 50,000 ya Tanzania ni kama shilingi 2500 ya kwenu ya hapa. Alafu mtoto wangu amefukuzwa shule. Alafu nimekuta Nyumba yangu moja imeuzwa, viwanja vimeuzwa, mashamba yangu yameuzwa, magari yangu yameuzwa kwa muda miezi 7 niliyokaa huku. Mtoto wangu anakula kwa jirani, nisikie. Mtoto wangu mimi anakula kwa jirani, huyo jirani mwenyewe anauza pombe za kienyeji ndo anampa mtoto wangu chakula. Nikuulize, na umekaa hapa, Bwana anakuhudumia na unashindwa kusaidia mtoto yatima. Mungu nataka kukumbuke kwa sababu gani? Yule mama anauza, sikiliza, unajua pombe ya kienyeji wewe? Ndo alilisha mtoto wangu, ndo aligeuka kuwa kunguru wa kumletea Elia chakula. Sikuona kanisa lienda likatazama mtoto wangu, hata yule niliyempa mamilioni ya pesa, hata niliyemsaidia, nilibaki mimi na mbingu. Kuna wakati utabaki wewe na mbingu. Jifunze kuwa connected na Mungu peke yako. Haleluya. Yesu anakupenda sana. Mungu, nikamuuliza Mungu kwa nini? Na watu hii nyumba ilikuwa kama shamba, kila mtu anakula. Maana nimebaki mwenyewe. Akasema nilitaka unijue mimi. Nilitaka unijue nani? Sasa wakati wote naimba, ni wakati vile naimba naruka, mpeni Bwana, nikajua ninamjua Mungu sana. Kumbe kuna mahali nilikuwa bado sijamjua. Kuna mahali nilikuwa sijamjua kwamba huyu Mungu ni nani. Ule uwezo wa Mungu sio kuwa maarufu. Uwezo wa Mungu anafanya mambo makubwa kuliko ule umaarufu ambayo hata ukiwa maarufu, nilikuwa maarufu na nililala chini. Lakini kumbe nilikuwa namhitaji Mungu. Unamhitaji Mungu kuliko vile ulivyo, kuliko usomi wako, kuliko fedha yako, ili Bwana akutoe katika maangamizi. Haleluya. Anasema nalituma neno langu nalo halitanirudia bure mpaka litakapotimiza kusudi langu. Haleluya. Ukija, mimi nimefuatilia hii madhabahu muda mrefu, usione nimealikwa hapa. Na mimi prophet nilitamaniki kuja hapa nikwambie. Nilikuwa nakufuatilia sana nikatamani kuja hapa. Siku moja nikasema hii kanisa natamani niingie. Hii leo ndo nakupa siri. Mimi nikiona mahali Mungu anafanya jambo kubwa, natamani kujiunganisha hapo ili na mimi cha hapo kisinikose. Haleluya.
Haleluya.
Unaweza wewe usione maana ni Mkenya mwenzio. Mimi nimeona kutoka kwetu na nikasema aliponiambia kwamba uje na nini, nikasema hata usijali nakuja. Hata kama nilikuwa na mkutano kwingine, nimeahirisha Jumapili kuwa na mkutano kwingine, nikasema nakuja hapa maana nilipatamani mahali hapa nipakanyage. Haleluya. Nina imani nikitoka hapa kuna jambo Bwana anaenda kunifanyia. Hatukanyagi kwa hasara. Mimi mtumishi usije ukasubutu kuniita kwenye madhabahu. Huwa najua, wacha nikwambie kwamba hapa kuna jambo langu jipya linazaliwa. Na nikitoka hapa lazima litokelezee. Haleluya. Kama alivyosema, wewe mwenyewe ndo utakiri kufanikiwa au kutokufanikiwa. Niliwaambia watu Mungu hawezi kunipa makombo. Mungu hawezi kunipa makombo. Mwisho kunipa nini? Umefika mahali umechoka, unasema basi kama ndio nimefikia umri huu siwezi kuolewa tena. Mimi mwanaume wote atakayepita tu nimwambie tu niolewe. Sikiliza, hawakuandikiwa wana wa Mungu mane mambo hayo. Mambo ya wana wa Mungu waliandikiwa kwamba hakuna kuzaa mapooza. Hatupewi vitu ili mradi. Tukikanyaga hapa kuna mambo yetu mazuri. Shida ni wewe unaamini kwa kiwango gani? Haleluya. Baada ya kurudi vile sina kitu, nikasema Bwana Yesu, wewe si ndio umeniambia ninyamaze? Tena aliniambia ukienda chochote utakachokuta hakipo, usiulize yoyote, hata ukiambiwa huyu hapa. Na nilionyeshwa huyu ndo aliuza kiwanja chako, huyu ndo alichukua gari lako, huyu ndo alifanya hivi. Nikasema bariki huyu mama aliyemlisha mtoto wangu. Hiyo nilisema. Namshukuru Mungu, yule mama sasa amebadilika, nampenda Yesu sana. Haleluya. Nikakaa, mchungaji mmoja akaniambia njoo Mombasa, nikaenda Mombasa. Nilipofika Mombasa akanipa milioni 5 za Kitanzania. Ndio nikarudisha mtoto wangu shule. Moja hiyo Bwana ametenda, nikarudisha. Niliamini tu na nilinyamaza kimya, nikangoja Mungu afanye. Alisema nitakupa kitu ambacho mtu mwingine hawezi kuja kujivunia kwamba bila mimi. Kuna vitu Mungu anataka kupe bila watu, yeye tu peke yake.
Sawa sawa. Akanipa hiyo, nikarudi nikachukulia mali, nikapumzika miezi miwili kwa sababu nilikuwa siko vizuri. Nikapumzika miezi miwili, nikaitwa na kijana mmoja producer, akanambia, mama, hakuna kunyamaza, usinyamaze, simama tena upige kelele kuliko mwanzo. Akanifuta akasema, mama, umenyamaza, umerudi, umepona, umenyamaza, njoo, hakuna kunyamaza, piga kelele kuliko mwanzo. Nikaenda studio yake nikarekodi albamu nzima bure. Sasa kwenye kushuti video sina hela, akatokea mtu mmoja kutoka Zimbabwe, ameunganishwa na kijana wa Kiislamu, nikashuti ile Yesu karibu kwangu, nimefungwa minyororo bure. Nikamaliza, nikaitwa na Mkenya mwingine hapa, akanipa pesa, akasema katafute gari yoyote unayoweza kutumia kwa wakati huu. Bwana anarejesha. Sikia Bwana. Haleluya. Haleluya. Huyu ndiye Mungu. Ukiingia hapa, huyu ndiye nani? Ndiye Mungu. Ukiingia kwenye hii madhabahu, ukikanyaga, nakwambia Mungu yuko hapa. Yupo. Yaani saa hii hapa tunapiga story, baba amekaa hapa anatuangalia tu, anangoja useme. Unataka nikufanyie nini? Ndio Mungu tu anakuuliza. Yeye ndio kazi yake. Akiona mmekusanyika anakuja anakaa pale, anasema unataka nikufanyie nini? Nikaenda nikanunua gari ya kwanza, nikasema kwani mimi sina akili ninunue gari ndogo ndogo? Nikasema nataka Harrier, na Harrier inauzwa milioni 25 ya Tanzania na milioni 13. Kijana mmoja akaja ananifahamu vizuri, ni nani? Awa kameramani alikuwa ananifanyia video zamani ya Mteule Uwe Macho. Nikamwambia nataka gari, lakini nataka gari fulani, nitapataje? Akasema kuna rafiki yangu yuko tunafanya naye Bongo Movie. Jana alikuwa amepata gari lakini hakuipenda. Anasema nataka kiuza, twende. Tukafika, yule kijana akaniambia chukua tu kwa hela hii utanitafutiaga nyingine huko. Ikaisha. Huyo ndio Mungu. Nakwambia haya ili imani yako ijengwe kwamba hatumtumaini Mungu bure. Haupotezi muda kutoka kwako mpaka ukafika hapa alafu Mungu asifanye, labda ni wewe hukutaka. Haleluya. Nikamaliza hapo nikarudi nikanyamaza. Mwaka juzi, mwaka jana, mwaka jana nikawa nimekaa tu vile, nikaitwa na kuhani mwingine Dar es Salaam, kuhani Musa, akanambia Bwana Yesu amenitokea, amesema nikupatie gari mwanangu, chukua. Gari ya ngapi? Pigia Yesu makofi mbili. Huyo ndio Mungu. Wewe hauamini, lakini Bwana anafanya. Nikamaliza nikanyamaza, nikasema sijui. Lakini baadaye nikapata kampuni kutoka Amerika, tunataka kufanya kazi na wewe, tunataka kuuza miziki yako. Haleluya. Ni kwa sababu niling'ang'ana, nikasema kwenye jaribu hili mdomo wangu hakuna kumkufuru Mungu. Nikanyamaza, nikavumilia, lakini nikasema nitatoka salama, na nilitoka. Daktari akaniambia mikono yangu ingekatwa. Na juzi nimekuja hapa, tulikuwa mahali fulani tunafanya video kwenye hospitali moja kubwa. Daktari akaniambia nataka mimi nitakutibia hiyo mikono na hizo scars zote zitaondoka mimi bure. Sikia, huyu ndio Mungu. Bure. Juzi kushinda jana. Hapa Kenya hapa. Sasa nikuulize, huyu Yesu nikimwacha naenda kwa nani? Na wauliza naenda kwa nani? Nikakaa kidogo nikapata gari nyingine, BMW X5. Huyu ndiye Mungu niliyemgoja ili anisaidie. Haleluya. Mungu ukimwamini anafanyaga yale hata hujamuomba, hata hujaga sema, anafanya. Huyu ndio Mungu. Haleluya. Haleluya. Mungu ukimwamini anafanya zaidi ya imani yako. Huwa anafanya zaidi ya nini? Mtu mmoja atasema atafanya kulingana na imani. Anafanyaga zaidi ya kuamini kwako. Haleluya. Sasa hata yale ninokuwa nimenyang'anywa, hata sioni kama yameniondokea. Naona tu kama sijui nini. Baada ya hapo nikarudishiwa mashamba. Nilikuwa Dodoma na viwanja viwili, Bwana kanipa maeneo hata sijajua sijui nikwambieje, hata siwezi kusema. Na nimepewa, wewe njoo shika hiki, wewe njoo. Mimi nilichokaza nikuambia watu Yesu ni Bwana, Yesu ni mfalme, anaponya, anaokoa, anafanya, anatenda, ni Alfa Omega, mwanzo mwisho. Nikiangalia hivi nikamwambia sasa tuelewane, kama hamwamini Yesu anaponya, simuniangalie mimi. Unajua Mungu aliacha ile habari ienee Ili wewe usiyeamini ukiniangalia ndio uamini. Mganga wa kienyeji anakuambia hivi, ukichukua hii utaenda kupata gari na yeye hana. Ukienda ukichukua hii. Haleluya. Mtume Paulo wakati anawaambia wa Korintho kwamba nifuateni mimi kama mimi nilivyomfuata Kristo, maana yake niangalieni Yesu alivyonitendea, ndivyo na ninyi mkimwamini Yesu mtakuwa hivi. Kwa hiyo naomba na mimi niyaseme haya maneno ya Mtume Paulo, niangalie mimi kama mimi nilivyomfuata Kristo, jinsi Yesu alivyonitendea anakwenda kukufanyia. Kwani mimi naongea propaganda? Kwani hujui? Si unajua nilipitia nini? Hasa mimi nikikwambia nimepona naongea hadithi isiyoonekana. Siongei propaganda, naongea kitu halisi. Nimepita kwenye mapito, wewe Mkenya ndio kwanza kuona. Na Ng'ang'a mngekuwa mjui mkasema muongo alikuwa Nigeria, lakini si nilikuwa hapa kwenu. Sawa sawa. Ile habari mbaya ilitengenezaga mambo mazuri. Katika habari mbaya ulionayo inatengenezaga mambo mazuri. Haleluya. Umekaa hapa unaumwa, umekaa hapa unateseka, umekaa hapa hujui nini ufanye, lakini nakwambia neno moja, amini tu. Amini. Tena ungekuwa na magongo hata ungesema mimi nalitupa kwa sababu najua Yesu yuko hapa. Hali niliyokuwa nayo mimi hakuna mtu hata fikiria, daktari anasema haiwezekani kuishi tena. Lakini Yesu nilimwambia, wewe ulianzisha kazi ndani yangu, utaimaliza wewe. Haleluya. Mungu alikuumba, umekuja hapa, niliona magongo nyingi zimetundikwa pale. Na wewe ukiangalia, na wewe pia una shida ya miguu, una shida sijui ya nini. Kwani ukiangalia pale wewe uone, walikuja tu wakaweka. Kwani ni store? Walipona na ndio maana yakawekwa hapo kama ushuhuda. Angalia pale na wewe useme na mimi nitapona. Haleluya. Kuna watu wengine mnakuaga na makanisa, mna wachungaji wenye upako, mna wachungaji wenye nguvu ya Mungu, lakini kiherehere mnatokaga mnasema mimi hapa siwezi kusali, naenda kusali sijui wapi. Kile kiherehere cha kuhamahama. Unajua kuna watu wanakimbiaga mpaka baraka zao wenyewe. Hivi hujawahi kuona? Yaani ile neema inakuja mpaka hapa, alafu nasema mimi lakini hapa siwezi kusali, naenda kusali huko kwingine, pale tumeona hivi. Na unaangalia kama mchungaji kadogodogo kama aka, mimi ataniambia nini? Sawa, mimi siwezi kukwambia kitu, lakini si uangalie inakutosha. Si ushuhuda tu. Yesu, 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 karibu kwangu. Imba Yesu, Yesu, wote Yesu, Yesu, Bwana Yesu, Yesu, wewe Yesu, Yesu, nakuita Yesu, Yesu, wa Yesu, Yesu, nasema Yesu, Yesu, wewe Nitembelee. Karibu. Weka mikono yako namna hii. Weka mikono yako juu juu juu. Juu. Haleluya. Mwambie Yesu karibu kwangu. Ha. Ndoa yako imeharibika. Hauna matumaini ya kuishi, umechoka. Wengine wanahitaji watoto Yesu. Wengine nyumba zao zimeanguka na wengine ndoa zao zimevunjika. Wako hapa wamekuja mbele zako, wanakukaribisha Yesu, karibu. Yesu karibu. Yesu wewe, Yesu wewe, wewe Yesu wewe, Yesu, Yesu wewe, Yesu wewe, Yesu wewe, Yesu wewe, Yesu karibu, tuguse, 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 Yesu tuguse, Yesu tutende, Yesu karibu, karibu.
Ribodorobosheke, rabadorobosheke, ribodoroboshitarabokororororo, ribokodoroboshe, rabakekekeke, rebeshetetete, etetetete. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mume wa wajane, baba wa yatima, Mungu wa masikini, nigange moyo, Mungu wa masikini, Baba, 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 karibu Yesu, karibu Yesu, karibu, karibu Baba, karibu Yesu, karibu, karibu, karibu Baba, usiniache mimi, usinipite mimi, nisaidie. Hallelujah, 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 hallelujah. Rabakaya darabo. Nimechoka, nifariji Yesu, nitie nguvu Baba, nimechoka, nisaidie, nimechoka, nisaidie, nisaidie. Oh. Nisitoke hapa bure Yesu, nisitoke hapa bure Yesu. Nisaidie, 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 nisaidie. Hallelujah. Hallelujah. Yesu. Hallelujah. Holy, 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 holy. Holy, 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 holy. Holy, holy, holy. Holy, holy, holy. Holy, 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 holy. Hey, holy, holy. Hallelujah. Hallelujah. Mwangalie baba yule. Mwangalie baba yule. Mwangalie baba yule. Gusa kijana yule. Ah, hallelujah. Gusa waimbaji. Gusa mchungaji. Karibu Yesu. Tuko miguuni pako. Hallelujah. Hallelujah. Twende kwa nani Yesu? Isipokuwa mahali hapa ulipopachagua. Ah, Yesu karibu. Karibu.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nilimuuliza Mungu, nikamwambia Mungu, kwa nini uliona vema nipitie haya? Nilimuuliza nikiwa kwenye maumivu. Nilikuwa nikichomwa kisu kifuani na sijui nani ananichoma kisu. Nikishapigwa kisu damu zinanitoka puani. Nilikuwa sijui nini kinaendelea. Nilimuuliza Mungu, nionyeshe dhambi yangu ili nitubu, kama ni dhambi imenileta hapa. Huku maumivu, huku matusi, mitandao yote.
Majeshi. Baba, raseka ya
Usiombe upite nilipopita, na Mungu akusaidie usipite. Miaka 17 natumikia kanisa la Mungu, lakini katikati ya jaribu nilibaki peke yangu, hakukuwa na mtu mbele yangu. Wote waliokuja wakaniambia, nikiwa katika Uislamu wangu, wakaniambia Yesu ni Bwana, Yesu ni pendo, lakini wakati nilipopita sikuwaona. Ashukuriwe Mungu, yeye aliyekuja kuninyang'anya kwenye kinywa cha ibilisi mwenyewe. Niliwaendea hata wenzangu wa namna yangu, nisaidieni. Wakasema huo ni msalaba wako, beba mwenyewe. Naambia mbona tunaimba wote? Akasema msalaba wako beba mwenyewe, beba, beba. Nilibeba, nilibeba. Nilipofika mahali nikachoka, nikamwambia Yesu nichukue. Yesu akasema ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, nitakuwa pamoja na wewe. Haya maneno uyasome kwenye Biblia, uyasome umalize, uyaache. Usiombe yaje kwenye vitendo. Nijapopita kwenye bonde la mauti, bonde la mauti usisikie, bonde la mauti usisikie, usisikie. Hiyo sauti ndio nilikuwa nikisikia, ujapopita katika bonde la mauti nitakuwa pamoja nawe, gongo langu na fimbo yangu vitakufariji. Mungu akanishika mkono, ilikuwa saa 9 ya usiku. Malaika wawili wakaja mahali nilipolala, ilikuwa ni siri yangu. Wakaniambia wakiwa wamevaa nguo za goldi ndefu mpaka kule, na mwingine amevaa mpaka kule. Mimi nilikaa katikati kwenye kitanda changu. Baada ya maumivu makali niliomba. Nilipomaliza kuomba nikakaa, nilipoinua macho nikawaona walikuja na fimbo mfano wa goldi imeshikwa namna hii. Malaika akaniambia shika, akanivalisha kanzu ya tatu, sijui ilitoka wapi, wanajua wao. Akasema piga hatua moja mbele, nikapiga, nimeinuka. Wakasema hivi ndivyo utakavyoenda kuwapiga adui zako vitani, inuka uende tena vitani. Sasa ukiniona nimesimama kwenye madhabahu, nina ujasiri mwingi popote ninapoingia, ni kwa sababu niliambiwa maneno haya, inuka upande tena kwenda vitani, nami nimekwisha kuwatia adui zako mikononi mwako. Niliinuka kwa ujasiri. Kwa hiyo mkiona naimba niacheni niimbe. Mkiona nafanya chochote kwa Mungu niacheni. Najua nini Mungu alifanya kwangu.
Niliwaambia watu Friday kwamba hakukuwa na mtu hata wakulisha mtoto wangu, hata wazee wangu wa kanisa wakukanyaga nyumbani, hata kanisa langu. Sikuwahi kusema hii, nimesema leo. Mungu nihurumie. Hakuna. Moyoni nililaumu. Mungu akaniambia katika mambo haya yote Ayubu hakutenda dhambi wala hakumwazia upumbavu. Kuwaza juu habari ya kanisa lako ni upumbavu. Kuwaza habari ya jirani zako ni upumbavu. Mimi ni Mungu, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Nataka unijue. Wakati ukifika, mme wako atakaa mbali na wewe, mke wako atakaa mbali na wewe, hata ndugu atakaa mbali na wewe, na wale waliokula chakula chako watakuacha, utabaki wewe na mbingu. Ndio maana nakwambia jifunze kuinua imani yako, kwa sababu kuna wakati utakuja hautamuona mtu mbele ya macho yako isipokuwa Yesu mwenyewe. Wale wote waliokuwa wanataka kuja hospitali kuniangalia, sheria ya hospitali hairuhusu. Wangeingilia wapi? Kwa nikabaki mimi na mbingu na Yesu. Shetani yuko hapa. Mungu alikuja, yani malaika kunitokea ni Mungu alikuja alininyang'anya kwenye kinywa cha ibilisi. Nikatoka nikawa salama. Ndio maana niliwaambia nilipotoka, Mungu akasema nataka unijue mimi bila care of kwamba kuna mtu katikati ati ndio mimi akupe, akikupa akifanya anasema mimi nimefanya, sio Mungu. Mungu akasema nataka nikupe mimi kwa mkono wangu. Aishivyo Mungu aliye hai, hakuna kitu chochote nilicho nacho leo, yawe magari, iwe nyumba, yawe mashamba, yawe chochote ambacho unaona leo hii ninacho na miliki. Mungu alituma watumishi wa Mungu wakatoka huko, na si wachungaji wangu hawanijui, siwajui. Wakaleta, shika gari. Mwingine akasema shika ili eneo. Mimi nilikuwa sina viwanja Dar es Salaam, mimi nakaa Central Tanganyika Dodoma. Mchungaji mmoja akanipa viwanja 4. Akasema shika hiki. Haleluya. Na mwingine akasema katika nusu ya mali yangu ninayomiliki, nikiwa nina mgodi wa dhahabu, nikiwa nina chochote, naomba na saini hapa mbele ya mwanasheria, sehemu yangu nakupa. Ndivyo Mungu amefanya kwangu. Hakuna mtu leo atasimama aseme mimi nimefanya. Kwa hiyo kama Mungu aliniita, ndio maana nilipoitwa na Allah nilisema nakuja. Sikutaka kuongea mambo mengine, na kufanya nini? Nakuja. Na amenipokea kwa heshima sijawahi ona. Nilimwomba Mungu nipe unyenyekevu tu. Yaani sio kingine, kama sauti umenizani, nimezaliwa nikiwa nayo ulishanipa. Lakini nipe kunyenyekea. Napita kwenye usuperstar, napita kwenye nini. Hata Mungu amenipa gari ya bei mbaya karibu milioni 100 naye ya Tanzania, lakini nilisema Mungu isinipe kiburi. Nikiitwa kijijini niende, nikiitwa mjini niende, nikiitwa kwa wenye nazo niende, na niitume wewe kule unakotaka niende, wewe niambie naenda. Haleluya. Alan mwanangu, Mungu akubariki sana. Mungu akuinue sana. Sijawahi kuona mchungaji kijana mdogo na anaheshimu watu wakubwa. Na nikwambie mimi nikiwa hapa na umaarufu wangu wote, nikiwa mbele ya kuhani, mimi niko chini ya miguu ya kuhani. Hata ningekuwa na imvi, maana yake mimi katika ufalme wa Mungu mimi ni mdogo. Haleluya.
Amen.
Ni mdogo, napaswa kuheshimu kuhani hata ningekuwa mtoto mdogo kama huyu. Kwa hiyo naheshimu mafuta yako. Nilikwambia juzi, nilimwambia tena, niling'ang'ania. Sema neno, sema. Akakaa kule anaogopa, nikamwambia sema. Pengine kwa sema labda Rose ni mtu maarufu, ataombewa labda aende Nigeria, labda aende South Africa au kwa wachungaji wenye majina. Mimi nikamwambia mimi sitoki mpaka umesema na siimbi mpaka umesema. Lakini Bwana si amefanya, nimekushuhudia. Na nimefurahi Mungu amefanya muujiza nikiwa hapa, ili niseme hapa hapa.
Hallelujah.
Ili kama mtu haamini kuingia kwake hapa kwenye hii madhabahu na kutoka kwamba atabarikiwa hapa, shida unajua shida unayo wewe, sio madhabahu.
Mimi nilifikiri nitamkuta Alan akihubiri mpaka anatupiga na viatu, lakini anaongea tu, anaongea tu na muujiza unafanyika, anaongea tu. Achana na mafuta, mafuta ni kitu kingine. Mungu akubariki kwa ile roho ya unyenyekevu, akuongezee mafuta mengine makubwa, usiwe wewe. Na ninamwomba Mungu, kama nilipokea kutoka kwenye kinywa chako, na mimi namwomba Mungu afanye jambo jipya katika kanisa hili, Bwana akakuinue kutoka juu sana. Biblia inasema yeye ataiambia kaskazini toa na kusini usizuie. Mungu akuinulie kabila za watu. Mungu akakutunze, akupe kile ambacho hujawahi kupewa kwenye maisha yako. Mungu akuthibitishe katikati ya watu wenye thamani. Haleluya. Mimi sijawahi kukutana naye, lakini nimemwona. Mimi napekuaga sana mawahubiri. Nilimwona kwenye mitandao ya kijamii, lakini nikasema mimi natamani siku moja nifike kwa huyu mchungaji. Si ni wapi? Lakini sasa nisingeweza kuja, hujaitwa. Ila mimi niko na kiherehere, naweza kwenda mahali hata sijaitwa. Kama naona mahali hapa naweza kula, mahali hapa naweza kubarikiwa naye ngaga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namshukuru Mungu, Bishop Maina wa Voi ni rafiki, ni ndugu na Alan. Nimekuwa naye na mikutano mitatu hapa, tumemaliza, ndo nikaja hapa, alini connect na mchungaji hapa, nikaja hapa. Kwa hiyo nimepokea, kumbe Mungu alikuwa nileta hapa sikuimba, kuna kitu Mungu alikuja kunitengenezea hapa. Na namshukuru Mungu, Wakenya wote mmekuwa baraka. Mimi sikuwa najua jana kuongea Kiingereza. Nilikuwa na vijana wale wamekuja kunichukua hapa. Wale vijana wa Kimasai, yule producer wangu. Sasa kulikuwa na dereva. Kumbe yule dereva yule kijana ananiendesha ni msomi balaa. Wakati wale watu wamepiga simu, nikamwambia, nilisema maneno haya, unisikie vizuri. Please talk to my manager, ndio ni jina nilijua. Alafu nikampa yule kijana na sio manager wangu. Sasa naweza kupotezaje muujiza? Nikampa simu akaongea naye. Na aliongea naye kila kitu, na kuna maswali alimuuliza magumu. Nikamuuliza, kwani wewe umesoma? Ni kijana wako na PhD, sio mtoto mdogo. Na ka kijana. Hata jana ndo nimejua, lakini ananibeba kwenye gari, ananinunulia chakula, ananinunulia maji, ananiletea tu hivi, nikajua tu ni mwana kwa ya mwenzangu. Kumbe ni msomi, nimekaa naye hapo. Kwa hiyo bado Mkenya mwingine alinisaidia jana. Baba Mungu akubariki sana sana sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo nikitoka hapa, mimi nimetoka nyumbani na vita, napigana vita mpaka navuka ile boda, napigana vita. Nilidrive gari mwenyewe kutoka nyumbani mpaka Namanga, na ni usiku. Mpaka nikafika pale, nakuja niwe kwenye mkutano. Nikasema hivi, Mungu kweli nizurue mikutano yote na alafu nirudi vita yangu iendelee, usinibariki hata kitu kimoja. Mungu, haiwezekani. Kumbe hapa ndo Mungu akanambia, wewe nenda hapo tu kwa Allah nitasema kitu, na wewe Mungu mimi nitafanya. Mungu akasema neno, nimefanikiwa. Nimefanya nini? Ijapokuwa adui aling'ang'ana kwamba pale nilipokuwa nimelala nisiinuke tena. Akasema haimbi hata kama amepona, lakini haimbi. Wameweka kope namna hii, tafikiri vibanda vya M-Pesa, wakanisimanga. Nikamwambia sawa Mungu, dunia imesema, wewe unasemaje? Dunia imeshamaliza kusema. Unajua kifo hakikunichukua. Sasa wakasema hata kama kapona lakini hataimba. Walisahau nywele za Samsoni ziliota tena.
Yes.
Na ndio hilo tu andiko Mungu alinikumbuka, akasema kweli walimnyoa, lakini Wafilisti walikuwa hawana akili. Kwani ukininyoa hivi, si nywele ndio zile zinaota, mbolea ndio hii. Hii ndio shamba. Zitaota. Zikaota tena. Samsoni akasema kama kufa takufa pamoja na nyie. Siwezi kufa peke yangu. Japokuwa mimi siombi maombi hayo, ila nataka wamuone huyu Mungu aliyeniinua kutoka pale nilipolala akanipa nafasi nyingine.